Karibu Tuzo Online.
Bwana, unaloliona hili ni jumba la maajabu na huyu mbele yako ni Simba Ulaya. Upo pembezoni mwa jumba la maajabu.
E bana, wale wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nawashukuru sana bodi ya ligi, nashukuru sana TFF. Ili jumba umeliona hili, hawaingii tena.
Kwenye hili jumba
Hawaingii tena. Wakiingia tena alama tano hawana. Ngapi?
Tano. Wachague alama tano au wanakuja tu wapitilize.
Au kuingia hawaingii tena. Mimi nashukuru sana bodi ya ligi. Karia big up sana. Ukimwona Karia mwambie nampa sana big up sana.
Unampa saluti.
Haiwezekani kibro. Tunaita wachezaji wenye quality hali ya juu, wachezaji wenye thamani hali ya juu. Inakuwaje wewe unaingia huku unaingia huku, unatokea vyumba vipo. Tuingie vyumbani kwenye pitch, maisha mengine yaendelee.
Mali cheza.
Mimi lote bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko fresh.
Maana tarehe 10 hiyo nyinyi ndio wenyeji, inawezekana kikili kikili unakuta mechi imekuja hapa.
Tunaleta hapa. Huu ndio uwanja wetu wa nyumbani.
Waje tena wachomoe mbili.
Waje tena. Mimi sina wasiwasi, waje tena waone.
Hauna wasiwasi.
Waje. Waje.
Bwana Simba yako unaionaje? Imeanza mechi tatu, alama 9, mmeenda kanda ya Ziwa, leo mmerudi kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Tuzo, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mechi zetu zote tatu mimi nimeshuhudia. Nimekwenda Mwanza, nimeshuhudia, nimekwenda Kagera, nimeshuhudia, nimekwenda Singida, nimeshuhudia, nimeona performance ya timu yangu jinsi inavyocheza.
Unaona popote lipo leo upo.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kadri siku ninavyokwenda nimeona timu yangu ile Simba yangu ya maziwa na asali ndio hii hapa. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, ndio kama unavyoona BB zimeongezeka, ball balance, ball technical, ball brain, ball food ndio hii ambayo naiona sasa hivi.
Huko kanda ya Ziwa watu wamepona sana.
Sana watu wameenjoy sana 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 kwa ndugu zangu kanda ziwa wameenjoy. Nikaja hapa Mwanza tena kwa Mricho Transporter, maisha mengine yakaendelea. Nimeenjoy sana, nimeenjoy sana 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 sana. Nimefarijika, nimeona kikosi changu. Na hapa leo nakuja kumaliza shughuli. Target niliyopata alama 3.
Leo kumbe leo unamaliza tu shughuli.
Namaliza shughuli na ndio kwanza uwanja wangu nyumbani, ndio naanza ligi nikiwa hapa Dar es Salaam.
Leo ndo unaanza ligi.
Naanza ligi nikiwa hapa Dar es Salaam. Lakini mikoani tayari nishapata alama 9. Japo walikuwa watu wengi wanalimia dole, watoboi, watoboi. Tumetoboa.
Akasema kadi nyekundu 3.
Ndio maana yake hali ile tumepata kadi nyekundu na tumepata alama 3. Tumecheza pungufu. Je, tungeenea? Si ndio ingekuwa zama?
Kwa watu wamekutana sana.
Ndio maana yake kama unavyomwona Dream Mpanzu kibisa, Dream Machine ana style ile, akipiga goli ile wanagezea. Wa bungu bungu je.
Ile ya Shashamani. Simba Ulaya.
Atangoka kiuno we. Atangoka kiuno, mambo haya mwachie Elie Mpanzu kibisa wale mashine ndio shughuli yake.
Kumbe kazi na umri alikuwa anajaribu mbona?
Wewe mimi namwangalia tu. Mwenye kiranga pewi pole. Oh. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sawa, anatamba naye magoli mawili sasa hivi Shashamani.
Sio mbaya, sio mbaya. Mimi nataka kama vile aendelee kupata matokeo basi bila safari tutahesabiana nani ana goli nyingi nani ana goli nyingi.
Yaani wewe ndo mtu mwana Simba wa kwanza kumwombea aendelee kufunga.
Sasa ndio maana yake si football. Football ndio jinsi ilivyo. Mchezaji anaposhinda jambo la heri. Mchezaji akishinda jambo la heri sababu kaja kwa ajili naye aonekane. Sasa akija hapa ushindi ushindi kidogo inakuwa ipendezi. Aache naye ashinde. Unajua mgeni anapotoka kwao anapokuja kwetu hapa lazima kidogo umsamini kidogo, si unajua sisi unajua tu, yani mara nyingi si wageni watu. Mimi binafsi napenda sana wachezaji wa kigeni kwa sababu hata kwao unajua, hata wewe chukulia mfano, nenda ugenini afu angalia mazingira unaishi ugenini, watu wakikubali unajisikiaje? Hasa ukifika ugenini watu wakikuzomea unajisikiaje?
Una amani.
Mimi ndio maana mchezaji yoyote wa kigeni mimi anakuwa rafiki yangu, naona kwa vile kaja kwetu na sisi maandiko atuambia mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Kwa hiyo
Kwa hata Kangwanda alivyowafunga kule wewe amani kabisa.
Kingwendu. Kingwendu si mchezaji Kingwendu naye kaletwa
Anaitwa Kangwanda. Anaitwa Kangwanda bwana.
kwa Ngwandu.
Kangwanda.
Ni unajua target yetu ni kimataifa zaidi. Kila mtu kasajili wachezaji wake, tuone kimataifa kuna msaada gani. Ndio target yetu sana sana.
Kuna watu walikuwa wanabeza hasa baada ya kauli ya tajiri kusema pesa ipo benki, watu wamembeza sana tajiri. Kwa hiki kikosi wewe unawaambiaje wale walikuwa wanambeza tajiri Mo Dewji?
Sasa hela inakaa wapi bro?
Inakaa benki.
Pesa inakaa benki bro. Pesa inakaa sasa, utaweka nyumbani kwenye kibubu? Utaweka nyumbani pesa? Pesa inakaa benki. Unajua kila mtu na uelewa wake.
Kila mtu na uelewa wake. Maneno ya tajiri akiongea inatajiwa busara ndio uelewe. Vinginevyo kama una busara huwezi kuelewa. Tajiri kasema fedha inakaa. Sasa pesa tajiri inakaa nyumbani uliona. Pesa inakaa nyumbani yangu mimi. Yangu mimi itakaa nyumbani.
Haya ya sisi huko wewe itakaa nyumbani.
Mimi nitakaa nyumbani. Sasa wewe mtu ana madola alisuba mapauni kaka wewe unaikaje nyumbani?
Ile ya tajiri. Tajiri na mapauni.
Yule tena ana mapauni yule, ana dinari, ana mapauni yule, ana midola, yani ana zile fedha zile samani. Kwa kifupi mimi kauli yake niko naye. Niko naye, niko naye, niko naye, niko naye.
Na alisema yupo tayari, kwa maana wenzenu huko anatangaza tenda za majengo sijui wapi, yeye akasema yupo tayari kuwekeza pale Bunju.
Majengo? Wale kiongozi wao si engineer. Shakuwa na engineer unajua tena una shida mambo yenu wenyewe kwenye ujenzi, majengo na nini. Sisi wetu huku, wetu sisi huku mambo ya viwanja, mipira mipira. Sasa wale kwenye mambo ya ujenzi wa wakandarasi huko, mimi kama ameamua wao kuwa wakandarasi, kumbe ndo maana Kariakoo majengo mengi sasa hivi, kumbe na ndo wao, au basi sijakuelewa hapo.
Wenyewe wamesema wanatafuta mtu ajenge ghorofa 12 pale.
Uwanja ushaisha au?
Na uwanja upo kwenye process.
Kwa hiyo uwanja, magorofa.
Wanaongeza
Bwana. Mungu anawaona. Mungu anaona. Ogopa Mungu na binadamu. Ogopa Mungu na binadamu. Mungu anawaona.
Nyinyi mnaendelea kutunza risiti.
Mungu anaona. Mwisho wa safari ndio hivyo. Tutahesabiana haya. Gorofa lenu liko wapi? Uwanja wenu uko wapi?
Maisha yanaendelea.
Mpaka jengewe ibanda mto.
Kulikuwa wakati nyinyi mpo hivi, baada ya kutoka taarifa ya BMT ile kuhusu katiba ya nini, bado kulikuwa kuna maneno kuhusu mwekezaji. Ukiangalia Simba alipowatoa mwekezaji na hapa mlipo kwa hivi sasa, una neno lipi la kumwambia?
Mimi napongeza Mo sana. Pongeza Mo. Tulipotoka mimi mwenyewe napajua, mpaka tulipoendea napajua. Binafsi namtakia kila la heri Mo, aendelee kuisupport timu yetu. Aendelee kuisupport timu yetu, ameipa thamani timu. Timu tayari shaka kwenye reli yake. Binafsi nafarijika. Nafarijika sana na anachotufanyia. Kwa vile mimi naangalia tulikotoka wapi, tunakokwenda wapi. Binafsi niko na Mo, niko na Mo, anachokifanya nakiona. Yeah, nakiona mno, nakiona mno. Inatakiwa ukione kwa jicho la mbali, lakini kwa hapa hapa karibu huwezi kuona.
Kama ulivyosema, akisema kauli inatakiwa upate busara kutafakari.
Ndo maana yake, ndo maana hata maandiko Jesus yashakutuambia, nilikuwa gerezani hamjaja kuniona, niko hospitalini hamjaja. Unaona, yani ile hadi uelewe, inatakiwa uelewe. Ile wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.